Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV na siku ya leo tuko na jambo moja kubwa zuri sana kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kusikiliza ama kutazama. Inabidi ukae hapo hapo na ukae tayari, kwa sababu kuna jambo zuri sana sana. Na ukumbuke pia kushare kwa watu wengine wawili watatu, na wagawia pale link ili waweze kusikiliza hiki kitu ambacho tuko nacho. Lakini kubwa zaidi, hakikisha una like hii video. Unapokuwa una like ndio inakuwa inasababisha watu wengi zaidi waweze kufikiwa na kile ambacho kinaonekana hapa. Bila kusahau pia kusubscribe ni jambo kubwa na la muhimu sana. Niko na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye mimi na sijui sio rasmi sana, lakini naweza nikamuita hivyo, yaani mwana diplomasia wa masuala ya Injili kwa sababu tutazungumzia sana masuala hayo ya kidiplomasia katika Injili yamekaaje kwa undani wake, kwa ukubwa wake, masuala pia ya Israel, masuala ya Uyahudi, masuala ya historia ya Biblia, masuala ya unyakuo pia lazima tugusie pia mpinga Kristo, One World Order, ndio, na mambo mengine mengi sana ambayo umekuwa ukiyasikia, lakini sasa kwa upana wake tuko na mtu ambaye anaweza akatueleza kwa undani zaidi, kwa sababu yeye kwa upeo wake na kwa neema ya Mungu amepata kuyafahamu hayo mambo kwa ukubwa sana, kwa sababu ameweza kukaa nje ya Tanzania kwa muda mrefu, na huko amejifunza vitu vingi ambavyo yamkini hatuvijui.
Yeah.
Biblia hii hii ambayo unaisoma, kuna vitu ambavyo unavisoma pengine hauvijui, lakini vimeandikwa mle ama vimetafsiriwa kwa namna ambayo sio ile ambayo tunaifahamu. Yeye alifahamu vipi yote hayo, na kuna mambo gani mengine ambayo utayafahamu? Yote utayajua iwapo utachagua kukaa nasi katika siku ya leo. Tuongozane mpaka tamati. Na yeye ameachia vitabu, kuna vitabu, kuna mafundisho amekuwa akiyatoa. Yote kwa neema ya Mungu tukipata baadhi ya machapisho hayo tutakuwa tukiyaleta hapa kwenye Promover TV tukiyasoma, lakini pia tutakuwa tukimpatia pia nafasi wakati mwingine atufundishe, kwa sababu tunaamini siku ya leo tu hatutaweza kusikia yote, lakini wakati mwingine pia tutakuwa tunampatia nafasi atufundishe somo moja baada ya jingine kuhusiana na haya ambayo ameyafahamu na ameweza kuyaweka katika machapisho na namna mbalimbali ya mafundisho. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba ni bahati na ni kitu kikubwa sana leo ambacho umekutana nacho. Usikae mbali, enda nasi mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtangazaji hapa, lakini pia yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo ni Joshua Steven. Kwa hiyo karibu sana. Haya, mgeni wetu katika siku ya leo ni huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina brother Jackson.
Habari za uzima?
Ni nzuri sana mtumishi.
Nimefurahi kuwa nawe leo hapa.
Hata na mimi nimefurahi kuwa na wewe na nashukuru Mungu kwa ajili ya nyie Promover kwa kupitia video hii, lakini kupitia television, yani YouTube channel yako tumejifunza mambo mengi kuhusiana na utakatifu na mambo mengine mengi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo nimefurahi sana kukutana na wewe uso kwa uso, ana kwa ana. Kwa kweli hii ni baraka kubwa.
Amina, amina.
Lakini pia ningependa kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii. Mimi jina langu naitwa Paulo Temalilwa, na sitaki kusema kwamba nina ukitumia neno mtumishi wa Mungu ni sawa, lakini ni Mkristo tu wa kawaida ambaye ninampenda Mungu.
Amina.
Baba. Sina yale labda ni mchungaji au nabii, hapana.
Aha. Aha. Huyo ndio mtumishi Paulo ambaye tuko naye katika siku ya leo.
Kwa hiyo
Mimi nimesema ni mwanadiplomasia wa masuala ya Injili, japokuwa sio title sahihi ama rasmi, ni mimi tu binafsi nimetamani kusema hivyo, lakini kuna vitu vingi ambavyo umeviandika. Kabla hatujaingia kwenye historia yako na kile ambacho unataka kutupatia hapa, uliweza kunitumia machapisho mengi sana.
ndio.
Mojawapo ni pamoja na Abraham Accord.
Ndio.
Aha, lakini pia 33 Sacred Number.
Ndio, 33 namba takatifu.
Namba takatifu 33, namba takatifu.
Namba takatifu, ndio.
Lakini yako mengine mengi haya ambayo umeweza kunitumia hapa. Hebu kwa machapisho ambayo umeshayatoa kama mafundisho ambayo umekuwa kuyatoa, unaweza ukatutajia baadhi ya hayo na yako kama mangapi ambayo unayakumbuka umeshayaandika?
Ndio. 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 Katika hayo mapatano ya Abraham au Abraham Accords nimetoa jumla ya machapisho 6, na chapisho la kwanza linaelezea kuhusu mkataba ambao unauona umesainiwa na Rais Donald Trump pamoja na viongozi wa Mashariki ya Kati, Uturuki, Katari. Ni jinsi gani huo mkataba uliosainiwa sasa hivi unaonyesha unakuja kutimiza unabii wa Danieli sura ya 9 mstari wa 27 kiunabii, na ni kwa nini sasa hivi na ni kwa nini haya mambo yanatokea. Kwa hiyo nimeelezea kwenye sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili nimechambua kidogo hiyo Danieli sura ya 9 mstari wa 27, yale yaliyoelezewa katika hilo andiko yalikuwa yanamaanisha nini anaposema kwa mfano atathibitisha agano na wengi, yani akimaanisha wengi ni nini? Ni watu, ni kikundi cha watu, ni mataifa. Sasa nimeenda kidogo kwa undani zaidi kwa mujibu wa Kiebrania Kiyahudi inamaanisha nini yale mataifa yanayohusika. Ndo maana unaona kuna mataifa yanahusika katika kusaini ule mkataba, lakini ni inahusiana na taifa la Israeli moja kwa moja. Na hichi ndicho Daniel alichokuwa amekiongelea zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Lakini chapisho la tatu nimeongelea kuhusu hekalu, maandalizi ya ujenzi wa hekalu ambao unaendelea sasa hivi, na sio tu maandalizi yake, lakini ule ujenzi wa awali, tukisema ile miundombinu ya kuna tunasema kuna kama handaki ambayo linatokea kwenye Pool of Siloam, kwenye kile kisima cha Siloam, linaelekea pale kwenye sehemu ambapo lilikuwaga hekalu. Hayo yameanza tayari kufanyika kwa kupajenga ili kuja kufacilitate kupitisha yale material ya ujenzi yatakayopelekwa kwenda kujenga pale. Na huo ujenzi ulizinduliwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani ambaye ni Marco Rubio pamoja na Benjamin Netanyahu. Kwa hiyo hayo mambo yote yako kinabii. Lakini chapisho la nne ninaelezea kuhusu matetesi ya vita, vita vya tatu vya dunia ambavyo vinahusisha mataifa ya Kiarabu yakipigana na taifa la Israeli, na nimeelezea katika Ezekieli sura ya 38, nimewachambua wale wahusika, yale majina yaliyotajwa pale kama nyumba ya Torgama, Gomeri, ni mataifa gani kwa sasa hivi na ni kwa nini ni mataifa hayo hayo ndio yanahusika moja kwa moja katika huu mkataba, lakini yanahusika katika hii vita. Na nimechambua kwa kina zaidi kwa nini hasa huo mgogoro unatokea pale Mashariki ya Kati na si kwingineko. Kwa hiyo na vile viashiria vyote vilivyoelezewa kwenye sura ya 38 ya Ezekieli vyote vimeainishwa pale, lakini ndivyo vinavyotokea sasa hivi.
Sawa.
Yaani kila kitu kimefuata mfumo wa Biblia ilivyoandika. Lakini jingine ni kwamba nimeelezea kuhusu kugawanywa kwa taifa la Israeli, na nikimaanisha kugawanywa kwa taifa la Israeli inatimiza ule unabii ambao umefundikwa katika kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 2 kwamba mataifa yanajikusanya kuigawanya taifa la Israeli. Na hichi ndio ulichokiona kilitokea kwenye Umoja wa Mataifa pale mataifa yalipopiga kura kuitambua Palestina kama taifa. Sasa huku kuitambua taifa kama Palestina maana yake ni nini? Kwa sababu pale katika ile mkataba ule nilioeleza pale mwanzoni, ule mkataba unaeleza kwamba kuna sehemu ya ardhi ya Israeli sasa hivi inabidi wapewe wa Palestina, ambacho ndicho Mungu anakikataza, kimeandikwa kwenye Biblia. Na tulichokiona mwaka huu ambapo Umoja wa Mataifa, kwa kupitia Umoja wa Mataifa, mataifa yalipiga kura kupitishwa huo muswada kuthibitisha hilo. Hiyo ilikuwa ni moja kwa moja kutimizwa kwa unabii huo wa mataifa kukaa na kuigawanya taifa la Israeli. Lakini Mungu anasema kwa sababu mataifa yamefanya hivyo, anakwenda kuyahukumu. Na hiki tunachokiona sasa hivi, machafuko yanayoendelea ulimwenguni kote, na nilimsikia Myahudi mmoja akieleza vizuri, akasema mataifa yote yaliyohusika katika kupiga kura za kuligawanya taifa la Israeli, utaona kwamba ile neema iliyokuwa katika ile juu ya yale mataifa Mungu ataiondoa. Na mambo mengine nafikiri nitaelezea zaidi.
Okay, sawa. Na umegusia pia kuhusiana na kwenye machapisho yako kuna umegusia kuhusiana na hii tunasema unyakuo pamoja na kurudi kwa Kristo, utawala wa mpinga Kristo,
Yes. Yes, yes. Ndiyo.
umechapisha.
Ndiyo. Nimeelezea vizuri sana kwa nini unyakuo ndicho kitu ambacho kinapashwa kitokee muda wowote kutokea sasa. Kwa sababu kuna vitu vikuu vitatu au vinne ambavyo vilipashwa kutokea kwanza kabla ya unyakuo kufanyika. Hiyo sasa hiyo ni kwa mujibu wa Biblia. Tukisoma Biblia inatuambia kwamba Yesu alipokuja na kufa msalabani na kikaanza kipindi cha kanisa. Kipindi cha kanisa kinapashwa kudumu miaka 2000 ambayo ni sawasawa na siku mbili. Na hiyo ni kwa mujibu wa Hosea sura ya 6 mstari wa 2, ambapo Hosea anasema kwamba katika baada ya siku mbili atatufufua, ikimaanisha anamuongelea Masihi. Na hiyo miaka 2000 watu tu walikuwa wanashindwa kuelewa, na mimi mwenyewe nani mtumishi nilikuwa nashindwa kuelewa ni miaka 2000 toka Yesu alipozaliwa au ni pale alipokufa msalabani.
Sawa.
Lakini baada ya kukaa na Wayahudi waliookoka pamoja na kusoma machapisho mengine, nikaja kugundua kwamba hiyo miaka 2000 inapaswa kuhesabiwa kutoka Yesu alipokufa msalabani, ambapo alikufa akiwa na miaka 33. Ina maana ukiongeza miaka 2000 inakuwa miaka 2033. Kwa maana hiyo sasa, kama unyakuo ni lazima utokee kabla ya dhiki kuu ama juma la 70 la Danieli, ina maana tukirudi nyuma miaka 7 tunakuja kuelekea kwenye mwaka 2026 au 2027 katika mazingira kama hayo. Na ndiyo maana sasa tunaona maandalizi ya ujenzi wa hekalu yanaendelea. Ndiyo maana tunaona wanasaini ile mikataba ya kwenye Danieli, na ndiyo maana tunaona kwamba wale wazee 70 wa taifa la Israeli wanaitwa Sanhedrin wamewaita Wayahudi na Waisraeli wote warudi Israeli kwa ajili ya kuja kuliweka wakfu. Mwaka 2030 ujenzi wa hekalu utakuwa umekamilika na wataliweka wakfu hekalu. Na ndiyo maana mtumishi, uliona kulikuwa kuna kitu wanaita ng'ombe mwekundu.
Mwekundu.
Kwa mujibu wa Agano la Kale katika Hesabu sura ya 19, Mungu aliwaelekeza wana wa Israeli wachinje ng'ombe mwekundu asiyekuwa na doa wala waa, ambapo majivu yake ndo yalikuwa yanakuja kutumika kwenda kutakasa eneo ambalo linatakiwa lifanye nini? Lijengwe hekalu au zinafanyikia zile ibada.
Jengo hekalu.
Kwa hiyo unaweza kuona kwa zaidi ya miaka 2000 wamekuwa wakifanya utafiti na kumtafuta ng'ombe mwekundu, lakini hakutokea. Lakini amekuja kutokea kwa sababu ile miaka 7 ya mwisho ya dhiki kuu inatakiwa ianze. Ndiyo maana Mungu akaruhusu yule ng'ombe akapatikana. Na ni kwa kupitia yule mfanyabiashara mashuhuri anaitwa Byron Stinson ambaye anaishi kule Texas, Marekani. Ndiye alifanya mchakato wa kufanikiwa apatikane huyo ng'ombe. Kwa baada ya kupatikana huyo ng'ombe na wamekwisha mchinja na kufanya sadaka kuteketeza na majivu wanayo, na walimfanyia mahojiano huyo bwana Byron Stinson, alionyesha yale sample ya yale majivu, na kwamba sasa kinachobakia ni wao kukamilisha mambo mengine ili wafanye nini? Ujenzi uanze.
Hekalu.
Lakini kitu kinachokwamisha sasa hivi ujenzi kwanza moja kwa moja ni kwamba katika Ile mikataba ambayo ndio inaendelea sasa hivi iko kwenye hatua za mwanzoni. Ndani ya ile mikataba kuna vipengele ambavyo vinakuja kuiruhusu Israeli irudishiwe lile eneo ambalo palikuwa pamejengwa hekalu, ambako kwa sasa hivi ndio kuna ule msikiti. Kwa maana hiyo kwamba warudishiwe ili wabomoe waje wajenge hilo nini? Hilo hekalu. Lakini hicho kiko ndani ya hii mikataba unayoisikia Rais Trump akifanya mazungumzo na haya mataifa mengine, lakini pia ndio iko katika hiyo Abraham Accords, mapatano ya Abraham. Na nitakuja kuelezea kwa ndani zaidi mapatano ya Abraham na maana yake ni nini.
Okay. Okay, sawa. Namna hiyo mtazamaji na msikilizaji, umesikia hapo, ni kwa ufupi, lakini yako mengi sana ambayo tutayafahamu. Kumbuka tumefanya kipindi hiki ikiwa ni mwisho mwisho wa mwezi wa ni mwanzo wa mwezi wa 12, sio mwisho, ilikuwa ni mwanzo wa mwezi wa 12 mwaka wa 2025.
Mwanzo mwezi 12.
Tukiwa jijini Dar es Salaam ndipo ambapo nimekutana na huyu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kurekodi kipindi hiki. Sasa hapa ndo nilikuwa nataka kufahamu kabla tujaingia huko kwenye hayo machapisho na mafundisho alionayo, atupatie historia yake japo kwa ufupi kwanza tumfahamu.
Ndiyo.
Amesema yeye sio mchungaji, yeye sio mwinjilisti, yeye sio bishop, yeye sio mwalimu. Ni nani hasa, ama amejikita upande upi na ana huduma ipi? Tufahamu kuhusu historia yake alafu tuendelee. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Paulo Temalilwa. Nimeokoka na nampenda Yesu. Na historia yangu kwa ufupi, toka nimezaliwa.
Ndio.
Sasa hii ni kwa mujibu wa baba yangu na mama yangu walinipa hii historia kwamba sisi kwetu tumezaliwa wanne na mimi ndio nimezaliwa ni wa mwisho. Kakaangu wa kwanza alikwisha tangulia kwenye haki, lakini pia nina dada zangu wawili. Sasa mama alipopata ujauzito wa kwangu mimi, kukawa kuna majadiliano kati ya mama na baba kwamba sasa hapa tena anakuja mtoto mwingine. Uwe wakawa wanajiuliza sasa huyu mtoto tunatamani aweje? Wakasema huyu tunamwomba Mungu, huyu mtoto akiwa ni wa kiume basi tunamtoa awe sadaka kwa Mungu. Lakini sio tu kwa sadaka kwa Mungu, lakini aje kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu akafanya nikazaliwa mtoto wa kiume, ndo wakaja wakaniita, wakamshukuru Mungu kwamba kama walivyoomba nimekuwa ni wa kiume, wakanipa hilo jina la Paulo, lakini pia wakanitoa kama sadaka kwa Mungu kwamba nitakuja kumtumikia Mungu. Lakini baada ya hapo of course nilikuwa nikasoma hapa Tanzania, na baada ya kusoma nilipomaliza elimu yangu ya form 4 ya sekondari, basi nikaenda kusoma masomoni, nikawa huko nchi za nje ambao ni taifa la Marekani. Nikaenda nikasomea uhandisi na nikafanya kazi kwenye makampuni ya Wajapani na kampuni nyinginezo. Lakini pia katika wakati huo hayo mambo yote yanaendelea, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati mambo yote hayo yanaendelea, hata kabla hatujafikia huko, sijafikia kwenda huko kwenda kusoma Marekani, hapa kipindi cha nyuma, wakati bado ni na miaka 6 na miaka 7, ndipo niliamua kumpa Bwana Yesu maisha yangu.
Okay, amina, amina.
Na mwanzoni nikana kwamba nilikuwa nafuata kwa sababu nilikuta baba na mama wameshaokoka, nimezaliwa kwenye wokovu. Lakini baadaye nikaamua mi mwenyewe sasa ni. Kwa hiyo kuanzia hapo mama akawa ananipeleka kwenye makongamano, ambapo kongamano mojawapo la kwanza nililokwenda ni kongamano ambalo walikuwa wanaelezea uchambuzi wa kitabu cha Danieli na Ufunuo. Kwa kutoka hapo nikawa nimekuwa na shauku na kiu sana kujua mambo ya usuyo ujio wa Yesu na masuala ya siku za mwisho. Ambapo ilipofika mwaka 2000 sasa, nafikiri ile kiu yangu ikawa katika hali ya juu kama nilivyoelezea hapo, baada ya kuona watumishi wengi wa Mungu wakisema kwamba Yesu ilibidi arudi mwaka 2000 halafu hakurudi. Kwa mimi ikawa kiu yangu ni kwa nini hakurudi na ni wapi Inawezekana tulikosea katika kujua haya mambo. Kwa hiyo sasa wakati ninaendelea na masomo nikiwa nje ya nchi, nikasoma nikamaliza, nikawa naanza kufanya kazi. Kwa mwaka 2007, mwaka 2007 nikawa nimeajiriwa kwenye kampuni ambayo nilikuwa nafanya ni ya Wajapani, nikawa ni mhandisi pale. Lakini siku moja hapo kanisani nilipokuwa nasali, nilijisikia kwamba kama mwili sijisikii vizuri na kama udhaifu. Kwa hiyo nikawa siku hiyo nimekwenda kanisani, nikawa mchungaji akawa amesema kama kuna watu wanahitaji kuombewa watoke mbele. Kwa hiyo mimi nikatoka mbele. Nilipotoka mbele, kuna mama mmoja mzungu, sikuwahi kuwa nimekutana naye sehemu yoyote wala mahali popote, wala simfahamu. Unajua kawaida mtumishi, kama una mambo yako ya ndani, labda unaumwa, wakati mwingine unajisikia vizuri uende kumwambia mtu asiyekujua. Kwa sababu ukimwambia mtu unajua, unaweza una wasiwasi huyu labda atakuja kuwaambia watu wengine, bwana po leo alikuja afu akasema 1 2 3, aka expose mambo yako. Kwa hiyo nikasema huyu mwanamke anijui afu ni mzungu, hatujawahi kuonana, ngoja niende nikamwambie mambo yangu. Basi nikawa nimekwenda, yule mama akaniombea, lakini wakati ananiombea katikati akasitisha yale maombi, akaniambia sasa hivi hivi ninavyoongea na wewe, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba wewe Paulo, Mungu amekuita na anataka umtumikie. Mimi majibu yangu kwake nikamwambia, mimi sikuja hapa kuombewa ili uniambie kwamba nataka kumtumikia Mungu. Mimi nimekuja kuombewa hapa kwa sababu mwili wangu sijisikii vizuri na udhaifu. Sasa wewe unaniambia taarifa zingine. Akasema, mimi nakwambia nilichosikia kutoka moyoni. Na wewe nikamwambia, wewe mimi sikufahamu, sisi wote hatufahamiani, tumekutana hapa. Labda ungesema labda nilikuwa nina taarifa zako za kipindi cha nyuma kuhusu wewe. Hapana, sina taarifa zote, ila ninacho Roho Mtakatifu ananiambia kwamba wewe inabidi umtumikie Mungu. Kwa hiyo sasa kuanzia hapo ndipo nilianza kujikita kwa undani zaidi kusoma Biblia na kufanya utafiti, na ndipo nilipoweza kujua haya mambo mengi, ambapo mwaka 2012 nikawa nimerudi hapa Tanzania.
Yaani hiyo ilikuwa ni huko huko kabla.
Yani haya yote nakuongelea haya ni huko.
Okay.
Hii masuala ya kuombewa na wito yote ilikuwa ni wakati niko nchi za nje huko Marekani. Mimi sikuitiwa hapa, niliitiwa wakati nipo kule. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka 2007. Maana nimekaa kule kuanzia mwaka 2001 mpaka mwaka 2012. Kwa hiyo haya yote, na baada ya kuitwa na haya mambo mengine yote niliyoanza kuyaelezea, nilianza kuyafanyia utafiti wakati bado nipo kule. Kwa hiyo hiyo ndio historia kwa ufupi.
Okay, sawa, ndo mpaka kurejea.
Yes, mpaka kurejea, ambapo baada ya kurudi nikawa naendelea kuabudu kama Mkristo wa kawaida, na nimekuwa nikiabudu kwenye makanisa tofauti tofauti, lakini kwa sasa hivi ni mshirika pale kwa Askofu Sylvester Gamanywa, niko pale, waga wananitumia pia katika masuala ya kutafsiri, ni mtafsiri wao, lakini pia waga anafanya shughuli ya ushemasi, ni shemasi pale.
Lakini professionally ni mhandisi.
Ni mhandisi, yes.
Okay.
Na ndo maana ikawa ni rahisi sana kuyatambua mambo ya wajenzi huru. Nikisema wajenzi huru kwa wale Waswahili maanake ni Freemason, kwa sababu na wao ki professional ni wahandisi. Ni wahandisi, yes. Ndo maana ukisikia mtu wa kawaida anawaongelea Freemason, hawezi kuongelea kwa level ya kihandisi ambavyo mimi nilielewa. Na ndo maana Biblia inavyosema kwamba lile jiwe kuu la pembeni ambalo wajenzi wamelikataa, Yesu actually alikuwa anawaongelea Freemason, anawaongelea wajenzi huru. Ni kibibilia, ndo maana imeandikwa pale.
Sawa.
Yes.
Haya, tutafahamu yote hayo, lakini natamani kurejea sasa kule wakati unasoma huko.
Yes, yes. Ndio.
Aha, na umekutana na watu wengi huko, na unasema pia hata huduma pia ni kama imeanzia huko umempokea Kristo huko na umeambiwa kuhusiana na huduma. Kitu gani hasa kingine ambacho ulikuja kukibaini ambacho unadhani kilikuwa ni mwanzo wa wewe ile shauku yako ya kufuatilia masuala haya ilipoanzia? Ulifahamu nini hasa ambacho kilikushangaza Maisha ya watu kule ama kumtumikia Kristo ilivyo kule na mambo mengine hasa. Uligundua nini huko?
Kitu kikubwa mtumishi nilichoanza kugundua kwanza ni baada ya kuanza kutafuta muda wangu mimi binafsi kwa nafunga na kuomba, naisoma Biblia, lakini pia nikaja kutambua jambo moja kwamba pale Marekani pana Wayahudi wengi, Wayahudi. Kwa nilipoanza kusoma Biblia na nikaona Biblia ikiwa inawazungumzia Wayahudi na taifa la Israeli, nikasema maadamu wengi wapo hapa, nafikiri hii ni fursa nzuri ya mimi kuanza kuwa karibu nao na kupata kujua hasa nini chimbuko la hii imani ambayo mimi ninaiamini. I mean, kwa sababu kitu kikubwa nilipokuwa naanza pia kuisoma Biblia nikasema kama hii Biblia ninaisoma, lazima haya mambo yanayoendelea sasa hivi duniani lazima yatakuwa yaliandikwa humu ndani ya hii Biblia. Lakini kwa nini bado sijang'amua? So kitu kikubwa ambacho na hapa ninatakiwa kufanya ni mimi kuenda kwenye chanzo, ambacho chanzo ni wenyewe Wayahudi ambao ndo Yesu mwenyewe alikuja kwa ajili ya Wayahudi na taifa la Israeli. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni mimi kujiungamanisha na kuwatafuta Wayahudi, ambapo niliwasiliana na taasisi moja inaitwa Messianic Jewish Alliance of America. Yaani ni kama taasisi inayo deal na Wayahudi waliookoka. Maana hapo nilijifunza kwamba kuna Wayahudi ambao wameokoka na ambao hawajaokoka.
Aha.
Na
Hapa nadhani ndo tunaenda kule kwenye kusikia kwamba kuna wale ambao walimkataa Yesu.
yes, ambao hawamtambui kabisa Yesu ni Masihi, na wenyewe wana dini yao inaitwa Judaism, ambayo kwa ukisoma Biblia ndo wako ndo Mafarisayo.
Hawamtambui.
Ukisikia Biblia inasema Mafarisayo ndo hawa wa Judaism. Na lakini hawa wa Messianic hawa ndio wanaotambua kwamba Yesu ni Masihi na wameokoka, wameyatoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Sasa utofauti unakuja wapi? Utofauti unakuja kwamba hawa ambao hawamtambui Yesu kama Masihi, ambao wako kwenye Judaism, hawa ndio wameungamanishwa na masuala ya wajenzi huru, Freemason. Yani vimeshikana pamoja. Na ndo maana unaona hata zile saini zao, zile alama zao ni zile piramidi zilizokuwa kule Misri, ambapo hata ukienda ukigoogle unaona ile Pyramid of Giza iliyoko Misri, ndio hizo alama ambazo walizitoa kule Misri. Ambapo ukija ukienda nyuma tena zaidi wanakwambia wenyewe ndio ilitokea kule Babeli, ambako walikuwa wanataka kujenga mnara ili wapate kufanya nini? Kumfikia Mungu, alafu Mungu akachafua lugha. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wanadili na masuala ya ujenzi toka kipindi kile, ndio maana wanaitwa wajenzi huru, Freemason. Sasa wajenzi huru ndio wanataka kurudisha mfumo wa zamani wa kuabudu kwa kupitia taifa la Israeli, kwa kurudi kulijenga lile hekalu la tatu pale Yerusalemu. Wakati huku Yesu aliporudi, hawa Wayahudi waliookoka ndo wanakuambia sasa hivi sisi ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tayari hawa Wayahudi waliookoka na Wayahudi wa Judaism wanakinzana. Kuna itikadi mbili tayari pale. Sasa katika hizo itikadi mbili, moja inamtambua Yesu kama ndo Masihi, lakini moja ndio inakuja kumbeba mpinga Kristo ambayo ndiyo hii ya Judaism, ambayo ndio ya Mafarisayo.
Sawa. Oh.
Ndiyo mtumishi, nafikiri hapo unaanza kupata.
Hapo nimepata kuelewa hapo.
Ndiyo.
Kuhusu Biblia ukatambua nini hasa kwa ujumla wake?
Kwenye Biblia nilitambua vitu vingi sana vihusuvyo Biblia, lakini Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa Wenyewe wanaita kuna kodi, yani ni kama kwa sasa hivi tunaweza tukaita kama password. Kuna nywila, kuna na wenyewe Wayahudi waliokoka wanaita messianic code. Kwa wale sasa ambao wanafahamu kuna manani mengine ya Kiswahili na yatafuta messianic code, au kwa Kiswahili tunaweza kusema kodi ya Masihi. Ili upate kuipata messianic code, wenyewe Wayahudi waliookoka sasa wanaifahamu ile messianic code. Ile messianic code ndiyo imewapa wao kumtambua kwamba Yesu ni Masihi. Kama haujui hiyo messianic code, hata ukiambiwa Yesu ni Masihi huwezi kumtambua. Na ndiyo maana ukisoma kwenye Agano Jipya kuna ambao walitambua kwamba huyo ndo Masihi, kuna ambao hawakumtambua. Na hata sisi wa mataifa tumebakia, kuna ambao tunamtambua kwamba Yesu ndiyo Masihi na kuna ambao bado hawamtambui, kwa sababu ndani ya Biblia kuna pattern ya Masihi. Na hiyo pattern ndio katika ile chapisho la mwisho nililolitoa la namba 33, namba takatifu, nikielezea ni jinsi gani 33 ni namba takatifu na ni messianic code, kwamba Adamu kwa mujibu sasa wa historia ya Kiyahudi, toka alipoumbwa mpaka alipokuja kutenda dhambi ilipita miaka 33 na nusu. Lakini pia ndiyo maana Yesu anaitwa Adamu wa pili, anakuja anazaliwa na kufa msalabani akiwa na nini? Na miaka 33 na nusu. Kwa sababu ile ni kodi ambayo ndo maana wanamuita Adamu wa pili, kwa sababu anafanya vile vile kama kilichompata Adamu. Na ukitaka kuthibitisha hilo, Adamu anapotenda dhambi, kitu cha kwanza ambacho ana notice ni kwamba yuko uchi. Na ndiyo maana sasa Yesu anapofikia stage ya kuzibeba zile dhambi kuzipeleka msalabani, ndiyo maana maaskari wa Kirumi wanamvua nguo zote na kumwacha uchi ili kurudisha ile hadhi aliyoipata Adamu ya kuwa uchi baada ya kubeba dhambi. Ile ni messianic code, kwa sababu Adamu alipofanya dhambi akawa uchi. Kwa hiyo ndiyo maana ni lazima na huyu atakapozibeba dhambi za wanadamu ni lazima avuliwe nguo awe uchi, ili awe kama yule Adamu wa kwanza, ili kumthibitisha kwamba huyu ni Masihi. Ile ni messianic code ya kumtambulisha kwamba yule ni nani? Yule ni Masihi. Lakini messianic code nyingine ambayo inamthibitisha kwamba Yesu ni Masihi, ukienda ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 4 inasema kwamba Mfalme Daudi alitawala Yerusalemu miaka 33. Hiyo ndiyo maana huku Yesu anaitwa nini? Anaitwa mwana wa Daudi. That was a messianic code, kwamba huyu anatawala Yerusalemu kwa miaka 33 kwa sababu atakaye kuja atakaa hapo Yerusalemu, atakaa hapo Israeli kwa miaka 33 na ataitwa mwana wa Daudi na ndio atakuwa Masihi. Sio hiyo hiyo ni messianic code.
Aha. Kwa maana hiyo ni kwamba kwenye Biblia kuna hizi kodi ama tunasema nini, msimbo, hizi siri ambazo ziko humo humo kwenye Biblia.
Yes. Yes. Ziko humo humo kwenye Biblia. Lakini hizi Wayahudi ndio wanazifahamu. Sisi wa mataifa tumemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kwa sababu ya ile neema ya wokovu aliyotupa Bwana. Lakini wao Wayahudi sio tu hilo, lakini wana zile kodi ambazo zimewekwa mle kwenye Biblia ili wamtambue kwamba huyu ni Masihi. Umeona? Kwa ndo maana sasa ukikaa na Wayahudi alafu ukaisoma ile Biblia inakupa picha ya moja kwa moja, kumbe huyu ni Masihi. Lakini ukisoma kwenye Ufunuo, Biblia inasema kwamba Shetani aliasi mbinguni, alitaka kuchukua nafasi ya Mungu, akaasi pamoja na theluthi moja ya malaika.
Ambayo theluthi moja ambayo ni sawasawa na 1/3 ni 33%. Kimahesabu ile ni kodi. Kwa hiyo Yesu sasa anapokuja, kwa sababu Adamu anatenda dhambi akiwa na miaka 33, akimaanisha anaenda kuungana na ile kodi ya 33% ya wale malaika walioasi mbinguni. Umenielewa hapo? Sasa kinachokuja kutokea, Yesu anakuja duniani kuja kufanya nini? Kumwokoa mwanadamu. Lakini imetokana na nini? Ni kwamba Mungu alipoumba mwanadamu hakutaka kumweka mbinguni, akamweka wapi? Duniani. Na nia yake ya kumweka duniani ni kwa sababu alikuwa anataka kabla hajamruhusu mwanadamu aishi mbinguni, anataka amjaribu kwenye eneo la utii ili ule uasi uliotokea na shetani usitokee tena.
Tokea tena.
Ikimaanisha kwamba Mungu alikuwa amemuumba mwanadamu ili awe mbadala ya ile 33% ya malaika walioasi wapi? Mbinguni. Na ndiyo maana ukisoma Biblia inasema wakati wale Mafarisayo wanamuuliza kwamba huyu mwanamke kaolewa na huyu, kaolewa na huyu, kaolewa, huko mbinguni atakuwa ni mke wa nani? Yesu akawajibu, mbinguni hawaoi wala hawaolei, wanakuwa ni kama nini? Malaika. Akiwamaanisha kwamba tunapokufa na kwenda mbinguni tunakuwa ni sehemu ya malaika, lakini tunaenda kwa mbadala wa ile 33% iliyopotea. Ndiyo maana ya Adamu miaka 33, Yesu miaka 33, Mfalme Daudi miaka 33. Na ukienda kwenye Zekaria sura ya 13 mstari wa 8 mpaka wa 9, hili taifa la Israeli unaloliona sasa hivi liko kwenye uasi. Mungu ataokoa theluthi moja tu ambayo ni 33% ya hili taifa la Israeli lililopo. 66% itapotea. Na ndio maana utasikia kuna watu wanasema, hili taifa ni ovu sana, mbona hivi, mbona hivi? Yaani inaonekana kama sio taifa tena, sio taifa la Mungu. Ni taifa la Mungu na dhambi zao wanaziona. Ndio maana ataacha 66% ipotee, lakini 33% ataiokoa.
Sawa.
33 ni kodi, ni kodi ya Mungu.
Oh. Sasa hiyo pengine kutojua hizo kodi pengine inaweza ikawa inaambatana na swala zima la lugha, pengine kwamba pengine Biblia ilivyoandikwa lugha zilikuwa zinatofautiana, lugha ile Kiebrania huku tumepata mpaka kwenye Kiswahili, labda ndio maana hiyo kwamba ya tafsiri, au kwamba iko wazi ni vile kwamba hatuwezi kuona kutokana na mambo kama hayo.
Mtumishi, katika swala la tafasiri ya Biblia, Biblia yetu imeandikwa kwa Kiswahili, lakini na sisi tumetoa tafsiri kutoka kwenye Biblia ya Kiingereza, kama ni King James Version au New King James Version. Wengine huaga hayo matoleo, kila mtu, watu waga wana kambi tofauti tofauti, wanasema King James Version ndio original, wengine wanasema, lakini na yenyewe ilitafsiriwa kutoka kwenye Latin Vulgate. And then kabla ya hapo kulikuwa kuna Wycliffe Bibles. Sasa hizi zote sio lugha iliyokuwa imeandikwa Biblia. Lugha iliyokuwa imeandikwa Biblia ni Aramaiki, Kiebrania kwenye Agano la Kale, na Agano Jipya ni Kigiriki, Kiyunani. Sasa hizi lugha katika kuzitafasiri, lugha ya Kiyunani na lugha ya Kiebrania ina steji tatu ya kuzitafsiri. Steji ya kwanza ni ya yale maneno na tafasiri yake, lakini steji ya pili, kila alfabeti, kila herufi ina namba.
Naam.
Yani yes, yani kwa mfano ukisema A B C D, labda A inaweza ikawa ni namba 7, namba 6 hivyo. Alafu pia kila alphabet ina lugha yake ya picha. Sasa sisi kwenye lugha yetu haiwezi kuwa expanded hivyo, ila hizo lugha zinakuwa expanded hivyo, yani expanded maana yake kunyambulishwa, zinaweza kunyambulishwa hivyo, ambapo kwa kupitia zile lugha sasa Ukizisoma kwenye Kiyunani au Kiebrania ni rahisi kuzinyambulishwa na kuzipata hizo kodi za Masihi. Na ndiyo maana ukisoma kitabu cha Ufunuo, Yesu anasema mimi ndimi Alfa na Omega, lakini Alfa na Omega ni alfabeti za Kiyunani ambayo Alfa ni wa kwanza na Omega ni wa mwisho. Hiyo ni kodi ya Kiyunani, na ndiyo maana kwenye hesabu tunatumia hizo alfa omega. Kwenye sisi sasa tuliosoma sayansi, ndio maana nikasema kwa sisi ambao ni wahandisi ni rahisi kuielewa, kwa sababu hizo alama ambazo ni alfabeti za Kiyunani zina maana yake na zina namba zake. Kwa hiyo Yesu anaposema ni alfa na omega, alfa ina namba yake na omega ina namba yake, na hizo ndizo kodi za Masihi. Na ndiyo maana Ufunuo inapoandika katika, anaposema kwamba mtamtambua mpinga Kristo, kwamba namba yake itakuwa, jina la namba yake itakuwa ni 666. Hiyo ni lugha ambayo ukienda kwenye Kiyunani, jina la huyo ambaye atakuwa mpinga Kristo zitachukuliwa zile herufi zake, na kila herufi itakuwa ina namba, zikijumlishwa zote zitaleta 666. Kwa hiyo hilo andiko liko kwenye kodi ya Kiyunani. Kwa hiyo ndio maana nasema kwenye Biblia yetu hivi ya Kiswahili iko general, haiwezi kukupa majibu yote moja kwa moja mpaka uende kwenye ile lugha ya asili ambayo ni Kiyunani na Kiebrania, ndio unaweza sasa kupata moja kwa moja hapa ilikuwa inamaanisha nini.
Hiyo Kiyunani na Kiebrania wewe ulibahatika kuona pengine original yake, umebahatika kuona machapisho yake hiyo ya kwanza na kuoneshwa maana yake?
Mimi nilichokifanya, nilikaa karibu tu na watu ambao wanafahamu lugha ya Kiyunani na lugha ya Kiebrania, na wakati wanafanya hizo tafsiri na kufanya ule uchambuzi moja kwa moja, na hiyo mimi ilinipa hiyo kufahamu hilo ni baada ya baadhi ya maandiko kutokupata maana sahihi ya yale maandiko. Na naweza nikakuleta sasa sehemu ya kwanza.
Sawa.
Mfano, pale Mungu anapomwambia Adamu, siku utakapokula tunda hili, hakika siku hiyo utakufa. Lakini tukiendelea kusoma Biblia, Adamu hakufa hiyo siku. Adamu aliendelea kuishi, na kwa mujibu wa Biblia alikufa akiwa na miaka 930. Ina maana sasa ukianza kujiuliza, ukisoma kwenye Biblia ya Kiswahili unaanza kusema sasa basi Mungu alikuwa ni muongo kwa sababu huyu mtu hakufa akaendelea kuishi. Lakini ukienda sasa kwenye lugha halisi, ndio tunaenda kwenye Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 ambapo wanasema hamfahamu kwamba kwa Mungu siku moja ni sawasawa na nini? Na miaka 1000.
Miaka 1000.
Kwa hiyo Mungu alivyokuwa anamwambia Adamu kuhusu hakika siku hiyo utakufa, alimaanisha kwamba hautafika miaka 1000 ambayo ndiyo siku moja. Ndiyo maana akaisha 930, ikabakia anadaiwa 70. Sasa ile 70 alikuja kuimaliza Mfalme Daudi. Ndio maana Mfalme Daudi, sasa hiyo ni somo la siku nyingine, ili kukamilisha ile siku moja. Hiyo ni Messianic code.
Sawa.
Sasa lakini andiko la pili ni ile kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3. Mungu tena anasema nafsi yangu haitashindana na mwanadamu, kwamba kwa sababu yeye ameumbwa kwa damu na nyama, umri wake utakuwa nini? Ni miaka 120. Ndipo hapo sasa tukatafsiri kwamba Mungu amewapangia wanadamu waishi mwisho miaka 120. Lakini ukija ukaangalia Nuhu anaishi miaka 500, miaka mingi. Na wanaendelea, na hadi leo hivi tunavyoongea Japani wapi na mataifa mengine bado wanaishi zaidi ya hiyo miaka 120. Ikimaanisha hilo andiko halikumaanisha hivyo. Sasa majibu unayapata wapi? Majibu unakuja kwenye kitabu cha Walawi sura ya 25 Mungu anawaambia taifa la Israeli, utakapoingia nchi ya ahadi utaanza kuhesabu miaka 7, sabato 7 mara 7, yani miaka 49. Alafu ule wa 50 utauita mwaka wa yubilee. Hivyo ndivyo utakuwa. Yani ni kwamba akawa anawaambia kwa sababu mimi Mungu ninaishi kwenye umilele, kwa maana hiyo mtakuwa mnatumia uniti za yubilee ambayo kila uniti moja itakuwa ni miaka 50. Kwa hiyo alipokuwa anasema miaka 120 alikuwa anamaanisha uniti za yubilee 120 ambayo ni miaka 6,000, ambayo ni siku 6, ambayo sasa ndio inakuja kujitafsiri kwenye kazi ya Masihi msalabani. Wana wa Israeli wanakaa utumwani, wanatoka mpaka kuja kufika nchi ya ahadi, inakuwa ni nini? Ni miaka 40, ambapo hiyo ni kivuli ya kazi aliyofanya Yesu Kristo msalabani, yaani kazi ya ukombozi mpaka kuja kutunyakua na kuja kutawala miaka 1000, ambayo sasa ukija ukiitafsiri ni kwamba miaka 40 ni sawasawa na uniti 40 za yubilea, ambayo ndo miaka 2000, ambayo ndo ukija ukisoma Hosea sura 6 mstari wa 2 anasema baada ya siku 2 atakuja kutufufua. Ukienda ukisoma kwenye mwanamke Msamaria anasema kwamba wale alipokwenda Yesu alipokwenda kwa Wasamaria, Biblia inasema akakaa kwao kwa siku 2. Baada ya hapo akafanya nini? Akarudi Uyahudi. Zile siku 2 ilikuwa ndio reflection, ndio kivuli cha miaka 2000. Kwa hiyo wale walipoona amekaa zile siku 2 wakaziunganisha na unabii wa Hosea, wakaunganisha na zile miaka 40 ya yubilei ambayo ni miaka 2000, wakapata tafsiri. Ndio maana wakahitimisha wale Wasamaria wakasema hakika sasa tunaamini huyu ni nani? Ni Masihi, kwa sababu ametimiza. Kwa hiyo unakuta kwamba Yesu alifanya miujiza mingi sana, lakini miujiza iliyoandikwa kwenye Biblia iliandikwa kimkakati ili kumthibitisha kwamba Yesu ni Masihi.
Yale
Nitoe na mfano mwingine. Mfano mwingine ni Lazaro. Yesu anapopata taarifa kwamba Lazaro anaumwa, Biblia inasema anawaambia wanafunzi wake, hii ni ili mwana wa Adamu afanye nini? Atukuzwe. Alafu inasema Yesu akakawia, yani akakaa siku 2. Baada ya hizo siku 2 ndio aka.
Kaenda.
Sasa hiyo ndiyo hiyo hiyo kwamba Yesu miaka 2000 anakuja kulihudumia taifa la Israeli, alafu anadili na kipindi cha kanisa. Alafu sasa ukija baadaye, Lazaro amekwisha kufa siku 4. Ndiyo kwamba kuanzia Adamu mpaka Abraham ni miaka 2000. Kuanzia Abraham mpaka Yesu anakuja ni miaka 4000. Ina maana ni siku 4. Ndiyo maana anaenda kumfufua Lazaro siku ya 4. Kwa hiyo ule ni unabii. Ndiyo maana alipoanza kusema akasema hii ili ni Masihi atukuzwe, yani utukufu, akimaanisha atimize huo unabii wa siku 2 na kwenda kwa taifa la Israeli ndani ya siku 4 ambayo ni miaka 4000.
Sawa. Sawa, hapo nimeona hizo kodi.
Mesayani kikodi tuna.
Wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kuzielewa, ama kuzichambua inakuwa ni ngumu, lakini ni kwa neema ya Mungu.
Yes. Na
Sawa, utatueleza kutokana na machapisho yako huko, tutafahamu zaidi.
Amina, amina, amina.
Lakini kabla hatujaangalia japo hata chapisho lako la kwanza lile ambalo ulianza kuandika, nataka unieleze pia kuhusiana na mpango wa mpinga Kristo.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Mpango wa mpinga Kristo, One World Order, lakini pia na chapa ya mpinga Kristo, Mark of the Beast 666.
The Mark of the Beast, yeah. Chapa ya mpinga Kristo.
Na kwenye hatua ambayo tupo kwenye maisha tulionayo kwa sasa, kuna uhusiano gani, kuna ukaribu gani na kuna hatari gani pengine ambayo hatujaiona?
Yes.
Unaweza ukatupatia uwiano kutokana na kile ambacho umekifahamu. Je, imekaribia, imekwisha fika, ama imekwisha pita, ama Tueleze ulichokifahamu kuhusiana na hilo, alafu tutaendelea hapa.
Asante sana. Kitu cha kwanza umeelezea mpinga Kristo. Kitu cha pili umeelezea New World Order ama tunaita serikali moja ya dunia. Ndio inakuwa tafsiri sahihi. Unajua ile New World Order ukitafsiri kwa Kiswahili ni kama mpangilio mpya wa dunia, lakini haileti ile maana, ni serikali moja ya dunia. Lakini pia na chapa ya mpinga Kristo. Naomba nianze na kipengele cha mpinga Kristo. Mpinga Kristo ambapo nilianza kukuelezea kidogo, niligusia hapo nyuma kwamba hawa Wayahudi ambao wao kwenye falsafa ya imani ya Judaism, ambao ndo sisi tunawaita Mafarisayo, hawamwamini Yesu kama ndiyo Masihi. Kwa hiyo wao wanaamini Masihi yupo mwingine anayekuja, ambaye sisi ndiyo tunamuita mpinga Kristo. Lakini wanaamini huyu mpinga Kristo hawezi kuja mpaka liwepo hekalu likiwa limejengwa, ambalo ndio hili unasikia kina Rais Donald Trump, Benjamin Netanyahu na hawa viongozi wote wako kwenye mchakato wa kuliwezesha lianze kujengwa. Iko ndani ya hii mikataba. Sasa kuna watu siku moja waliwahi kuniuliza, mpinga Kristo yupo, alishazaliwa? Mpinga Kristo yupo, yupo tayari, na sasa hivi tunavyoongea tayari anafanya kazi, na kuna watu tayari wanamfahamu kule Israeli. Wale Wayahudi wa Judaism wanamfahamu Masihi, na kuna Masihi wao wanamuita Masihi, lakini sisi kwetu ni mpinga Kristo kwa sababu si Yesu. Na kwenye magazeti ya Kiebrania, ambapo sasa hayo mimi niliyasoma kwa sababu yale magazeti yanakuwa yameandikwa kwenye Kiebrania, lakini waga wanatoa Kiebrania na Kiingereza. Wao wanaamini kwamba Masihi yupo, na wao wenyewe wanasema yupo sasa hivi. Sasa lazima hekalu liwe limejengwa, na hekalu linajengwa sasa hivi tulipo. Nilielezea kuhusu huyo ng'ombe mwekundu na majivu kwa ajili ya kutakasa ili kujenga hilo sehemu ya hekalu na kila kitu na nini. Lakini ni kwamba hilo hekalu lazima liwe limekamilika mwaka 2030. Huo ndo mpango. Ndio maana ukisikia ajenda ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 inaendana na mchakato wa kuweka wakfu kwa hilo hekalu mwaka 2030. Na mfumo wa serikali moja ya dunia uko ndani ya vile vipengele vya ajenda za 2030 ambazo zinaitwa Sustainable Development Goal, yani malengo endelevu ya 2030. Mtu yeyote anaenda unaweza akaenda kwenye tovuti ya Umoja wa Mataifa akaviona vile vipengele. Sasa ule mchakato wa ajenda ya Umoja wa Mataifa ya 2030 unaenda sambamba na uzinduzi wa ujenzi wa hekalu na kuwekwa wakfu hiyo mwaka 2030. Vyote vinaenda sambamba. Kwa sababu gani? Wanapouleta ule mfumo ndipo wanamuweka wakfu na kumtambulisha mpinga Kristo. Na hiyo simaanishi kwamba mpinga Kristo ndo anajulikana pale, no. Sasa pale anatambulishwa kwa taifa la Israeli ili wamwabudu.
Kama Masihi sasa.
Yes, yani kwa hadi habari nilizozipata wiki iliyopita, ikimaanisha chukizo la uharibifu ambayo ni mpinga Kristo kwenda kusimama kwenye hekalu na kujiita yeye ni Masihi, limepangwa litokee 2030, limepangwa hivyo. Na tarehe 25 Septemba mwaka 2015 ndipo mataifa yote 193 yalisaini kukubaliana na yale malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa Wawe wameyakamilisha by mwaka 2030 nchi zote, ambamo ndani ya vile vipengele ndio kuna hiyo chapa ya mpinga Kristo. Yaani hapo nimekuunganishia vyote kwa pamoja uone uhusiano wake ulivyoshikana.
Okay.
Hekalu limeshikana na mpango wa Umoja wa Mataifa, na ndani ya mpango wa Umoja wa Mataifa ndio kuna vipengele vinavyolazimisha mataifa yote yawe kwenye mfumo wa sarafu moja ambayo ndio tunaita sarafu ya kidijitali, digital currency, ambapo hii uliokuwa unasikia Bitcoin wanaita Bitcoin. Bitcoin ilikuwa ni pilot project ya hiyo, umenielewa? Yaani Bitcoin ni pilot project ya sarafu moja ya dunia, lakini pia kuna kitambulisho cha kidigitali.
Digitali.
Sasa kile kitambulisho cha kidigitali ndio umo kunakuwa kuna taarifa zako za chanjo, kama mtu utakuwa umechanjwa au haujachanjwa zitaingizwa humo, taarifa za kiafya, kutakuwa na taarifa zako za kukutambulisha wewe, kutakuwa humo humo kuna leseni yako, humo humo kuna kadi yako ya afya, humo humo kuna taarifa zako za kibenki, humo humo kuna taarifa zako za mali zote unazomiliki zipo ndani ya hiyo. Ambapo sasa wamesema ili taarifa zako zisipotee, imo mule kwenye vile kwenye hizo ajenda wanakuwekea kwenye mfumo wa nini, wa chip, unawekewa mkononi au kwenye, ambapo ndio tunamwona huyu bilionea Elon Musk anaukamilisha huo mfumo.
Kwenye paji la uso.
Tukisema anaukamilisha ule mfumo, yani watu wanachoshindwa kutambua, hawa mabilionea wote wamewekwa ili kuukamilisha ule mfumo. Elon Musk kazi yake ni kuidevelop ile microchip yenye kale ka chip, lakini ule mfumo utakao kuwa unaoperate ile microchip na kuziunganisha, ule unatengenezwa na Bill Gates. Umeelewa hapo?
Okay.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hawa mabilionea wamekuwa connected na Umoja wa Mataifa, na Umoja wa Mataifa umekuwa connected na hekalu la tatu, na ile hekalu la tatu limekuwa connected na mpinga Kristo. Vyote viko integrated kuleta kitu kimoja ambayo ni serikali ya moja ya dunia, na pia kumleta huyu mpinga Kristo ambaye sisi tunamuita mpinga Kristo. Wao hawamwiti hivyo, wanamuita the Prince of the New World Order, yani ama mfalme wa serikali moja ya dunia, ambaye sasa kwenye hii mikataba inayoendelea sasa hivi kusainiwa, na yeye yumo anahusika moja kwa moja, ila yuko nyuma ya pazia. Na ndiyo maana sasa Biblia inavyosema Mtume Paulo ukisoma kwenye zile barua zake kwenye kitabu cha Wathesalonike sura ya kwanza na Wathesalonike wa kwanza na Wathesalonike wa pili, anawaambia wapendwa wa kipindi kile, kwa sababu kwanza walikuwa wanadhania Yesu amefanya nini, amekwisha kurudi. Ndio anakuja kuwaambia kwamba huku Yesu bado, na kwamba anawaambia kwamba si mnajua kwamba kuna yule azuiae, ikimaanisha kwanza pale kuna statement mbili, kuna mstari wa 6 na mstari wa 7. Anawaambia kuna kile kinachozuia. Kinachozuia ni nini? Ni kanisa. Alafu anasema si mnamjua azuiae. Yaani anaposema kinachozuia hamaanishi, hatumii nafsi, anatumia ni kitu ambayo ndo kanisa. Sura mstari wa 7 anasema azuiae, akiongelea kama nafsi, ikimaanisha mpinga nani, Roho Mtakatifu ambaye yumo ndani ya kanisa. Kwa anasema kwamba hicho ndo kinazuia nani? Huyu mpinga Kristo asifunuliwe. Na andiko linalofuatia anawaambia si mnajua kwamba yule ataketi hekaluni akijiita kwamba yeye ni Masihi. Ina maana mpinga Kristo Wayahudi wanajua ni lazima aje wakati hekalu likiwepo pale Yerusalemu. Ndiyo maana watu waliokuwa wanaongelea kwamba Yesu anaweza kurudi wakati wowote, haiwezekani hivyo, lazima hekalu liwe Limeingia kwenye mchakato wa kujengwa. Hiyo ndio itakuwa ishara kuu ya kuonyesha kwamba nini? Yesu anarudi. Na kwamba watu wengi hawafahamu. Baada ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8, Yesu amefufuka, wanafunzi wake wanamuuliza, je, ndi wakati huu ambao utarudisha ufalme kwa Israeli? Yesu anawaambia haiwahusu. Hii ambayo Baba majira ya nyakati ameweka katika nini? Mamlaka yake. Mtapokea nguvu atakapowajulia Roho Mtakatifu. Akimaanisha sasa kuwaambia kwamba sio wakati huu ambapo mimi nakuja kutawala, ila sasa hivi kinaanza kipindi cha kanisa ambacho kitadumu kwa miaka 2000. Kwa hiyo nyie hamna haja ya kujua, kwa sababu hamtakuwepo, mtakuwa mshakufa. Ndiyo maana yake. Na ndiyo maana sasa inapokuja ile miaka 2000, ndo maana sasa wanafunzi wake wote Yesu amekufa, anakuja kumtokea Yohana, anampa majibu sasa, anaambia sasa nitakuelekeza nini kilichokuwa kimefungwa kwa Danieli, ninakuja kukifunua kwako. Ndo anakuja kuleta sasa ule mchakato, ambapo sasa katika ule mchakato sasa ndio anakuja kuthibitisha ujio wa mpinga Kristo, ujenzi wa hekalu na ujio wake kuja kutawala miaka 1000. Na ndiyo maana ukisoma kwenye Mathayo sura ya 24, mtumishi, na hili andiko limekuwa likitumika vibaya na mimi ninahusika, na ninaomba hapa wasikilizaji wanisikilize vizuri. Anasema na injili hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, na huo mwisho ndipo utakapokuja. Sasa hilo andiko linamaanisha kwamba anachokiongea pale anawaambia wale wa taifa la Israeli. Nikimaanisha sasa unyakuo unapokuwa umetokea, ambao ni baada ile miaka 2000 imekaribia kuisha, kwa sababu unatokea miaka 7 kabla ile, kwa sababu ile miaka 7 iko ndani ya 2000, sio kwamba inakuwa 2007, no, inakuwa ni ndani ya ile 2000. Sasa kumbuka, ukisoma kwenye Agano la Kale kulikuwa kuna ufalme wa Yuda, alafu kulikuwa kuna ufalme wa Israeli. Kulikuwa kuna hizi kabila mbili za Yuda na Benjamin, alafu kuna zile kabila 10 zingine zilizopotea. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo kuna zile sasa kabila 12 zile zinatiwa chapa. Wale ni wainjilisti sasa, wanatoka wanaenda kutafuta Waisraeli wa kabila yao waliosambaa ulimwenguni kote, wanawaambia kwamba yule mfalme wetu anarudi kuja kutawala Yerusalemu kwa miaka 1000. Kwa hiyo hiyo ni habari njema, huku mliko mtoke wote mrudi wapi? Mrudi Israeli. Warudi pale, kwa sababu Yesu anakuja kufanya nini? Kutawala kwa miaka 1000. Na sasa hivi tunavyoongea tayari zimeshatengenezwa database, DNA database ya kujua kila kabila. Kwa mfano wale wa Rubeni watakuwa wana uwezo kipindi cha dhiki kuu, wana uwezo wa kusafiri ulimwenguni kote. Akaja akakwambia, Bwana Jaktani, wewe tukiangalia damu yako, wewe ni kabila ya nani? Ya Rubeni. Kwa tuna habari njema, wewe ni Muisraeli. Kwa hiyo Masihi, na umesikia hawa mashahidi wawili wanathibitisha kwamba Masihi anakuja kutawala kwa miaka 1000. Kwa hiyo ile eneo ambapo babu yetu Abraham Mungu alimpa nchi ya ahadi, tunabidi turudi pale, anaturudisha na anakuwa ni mfalme wetu pale kwa miaka 1000. Kwa wote turudi pale Israeli. Ndio maana huku ukienda kwenye Mathayo 24 anakuja anasema anakwenda kuwakusanya kutoka kwenye pande zote nne za dunia. Ina maana wanakuwa washasambaziwa zile habari njema kwamba mfalme wenu, maana walimwambia Musa kwamba mwambie huyu Mungu sisi tunataka tuwe na mfalme juu yetu. Sasa hilo andiko linatimia kwamba mfalme wenu ambaye ni Masihi anakuja kutawala kwa miaka 1000. Kwa wote rudini Israeli. Sasa gospel manake ni good news, zile habari wanapelekewa wale. Sasa sisi tumekuwa tukilitumia hilo andiko kwamba Kwa sababu hatuhubiri Injili basi Yesu anachelewa. No, ule muda umepangwa, una mwanzo na una mwisho, na ni miaka 2000.
Sawa. Sawa. Nimeelewa hapo, na bila shaka mtazamaji na msikilizaji hapo ambaye anafuatilia kuna kitu ambacho anakipata hapa kwa uzuri na kwa ukubwa wake, kama ambavyo mimi nabarikiwa hapa.
Ndio. Ndio.
Mtumishi wa Mungu huyu, kama ambavyo tumeeleza kwamba anayo elimu kubwa sana ambayo ameweza kupata kuhusiana na haya maswala ambayo ameyasikia, na anayo machapisho mbalimbali. Tukisema machapisho kwa lugha nyepesi tunasema ni vitabu ambavyo ameviandika tayari, na ametueleza kwamba unaweza ukavipata bure kabisa kwa soft copy ili ukaweza ukasoma mengi masomo mbalimbali ambayo ameweza kuyatoa. Lakini pia tumeangalia moja, lakini bado yako mengine mengi ambayo kwa neema ya Mungu wakati mwingine tukipata nafasi ya kukutana naye tutampatia nafasi aweze kutueleza, kutufundisha, kutupitisha kwenye hayo masomo mengine, kwenye hayo machapisho ambayo yeye amekwisha yaachia, ili tuendelee kujifunza, hata wale ambao hatuwezi kufikiwa na hayo machapisho, lakini una uwezo wa kupitia Promover TV ukaangalia, basi unakuwa umepata kile ambacho amekiandika. Kwa hiyo ubarikiwe sana sana. Mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana kwa machapisho, kwa kile ambacho umetueleza. Najua ni kwa ufupi, tukipata nafasi wakati mwingine utatueleza mambo mengine mengi ambayo unayo. Sawa sawa. Kitu cha kumalizia ambacho ungependa kumpatia mtu kama ushauri ni kitu gani wakati tunafika tamati? Kwa sababu unajua haya ni moja kati ya masomo magumu sana ambayo tumewahi kuyasikia ama watu wamekuwa wakiyasikia, yanakuwa yanaumiza sana vichwa, kwa sababu wako wengi ambao wamewahi kueleza masuala kama haya, mafundisho kama haya. Wengine wanakuja mpaka na tarehe na kalenda, wanaonesha kuna hivi na hivi, unyakuo ni hivi na hivi, lakini bado wengine inafikia sehemu hakuna kilichotokea.
Ndio.
Aha, lakini sasa hiyo imefikia sehemu mpaka hata wale ambao wanasikia mtu anagusia habari kama hizi moja kwa moja waone kama ni uongo tu ambao propaganda anazozitengeneza kwa ajili ya malengo yake binafsi ama malengo ambayo yeye anajua ni kitu gani anakifanya.
Ndio.
Sasa umtoe wasiwasi huyu ambaye anaangalia, kuna utofauti gani wa kile ambacho kimekuwa kikisemwa hakitokei, na wewe ambacho umeweza kukifanyia utafiti na kukileta kwa watu, tofauti ni nini hasa? Ukiwa una msingi pia wa ile ambayo unajua wengi watauliza na ambayo wamekuwa wakisema kwamba hakuna mtu ambaye anajua hata mmoja kuhusiana na habari hizi, kwamba kwa kuwa zimeachwa katika fumbo, hakuna mtu ajuaye siku wala saa. Kwa hiyo hata masuala ya unyakuo, kurudi kwa Yesu nini, hakuna mtu ambaye anavijua hivyo na hatakiwi kuvifahamu, bali siri iko mbinguni tu. Wewe una kitu gani cha kueleza hapa?
Asante sana. Mimi ningependa kumtoa hofu ndugu mtazamaji, kwa sababu na mimi nimekaa kwenye makanisa ya Kipentekoste, nimejifunza neno la Mungu na hayo yote nimepitia, na nimekuwa ni mhanga wa hayo yote ambayo yalikuwa yakiendelea. Ndio maana hapo nikawasilisha kusema kwamba mwaka 2000 walisema watu kwamba Yesu anarudi. Watumishi wa Mungu walisema kwamba Yesu anarudi na hakurudi, lakini na miaka mingine iliyofuatia watu walikuwa wanasema atarudi.
Nasema.
Lakini sasa utofauti unakuja sehemu moja, na hata mimi nilipokuwa nikiwasiliana na kuongea na Wayahudi wanasema nyie wa mataifa mnasema kwamba Yesu anarudi, kwani nyie aliwaambia anarudi lini? Na hapo ndipo mjadala ulipoanzia, na ndipo tulipoanza kupitia maandiko matakatifu na kupitia kipengele kimoja na vitu gani tunapaswa kuangalia ambavyo ndo viashiria. Na ndio maana tukapitia hekalu, tukapitia hayo mambo yote ili kuthibitisha ni vitu gani tunapaswa vinatuthibitishia kwamba sasa Yesu anarudi. Na ndi nilivyokwenda kuvifanyia utafiti, na ndio maana kila kitu sasa hivi unakiona kinatokea kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu huu ndio majira na nyakati sahihi ambao vinapaswa kutokea. Na ndio maana watu wote tarehe walizokuwa wanasema, wanakadiria, wanasema havikutokea, kwa sababu kulikuwa kuna mambo ya msingi ambayo yalikuwa yanapaswa kutangulia kwa mujibu wa Biblia na hayakuwepo. Lakini sasa hivi yapo, kama ujenzi wa hekalu, vita vinavyoendelea Israeli, chapa ya mpinga Kristo, Umoja wa Mataifa, matetesi ya vita vya tatu vya dunia. Hayo yote yanathibitisha kwamba huu ndio wakati wa Yesu kurudi, wakati wowote.
Kwa hiyo sio mafunuo bali ni kwa mujibu wa Biblia na utafiti.
Kwa mujibu wa Biblia, sio hekima ya mwanadamu, sio hekima ya mwanadamu.
Okay.
Na ndio maana ukisoma pale Biblia inasema vizuri kwamba Abraham, Mungu alimwambia Abraham, uzao wako utakaa utumwani miaka 400. Lakini ukisoma kwenye Kutoka sura ya 12 mstari wa 40, Biblia inasema na wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 430. Mungu aliongeza miaka 30. Na ndiyo maana baada ya kupita miaka 2000 Mungu ameongeza ile ile miaka 30, ndipo akaanza kazi ya ukombozi. Hiyo ni kibiblia, sio hekima yangu mimi, ni Biblia.
Sawa, na hii yote lengo sio kukutisha mtazamaji ama msikilizaji ama kukuburudisha. Ehe. Hii ni kwa ajili ya kukuandaa ili ukae tayari, ujue kabisa kwamba haya mambo kama umewahi kusikia yakisemwa, ukihadisiwa, ujue kabisa yapo, na ukweli ni kwamba usiku umekuwa mwingi sana. Kwa hiyo asubuhi imekaribia, ni kukaa tayari kwa wakati wowote, muda wowote, kwa ajili ya kusafisha njia na mambo yakae vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umebarikiwa na hili, asante sana, na kwa wewe ambaye bado una maswali, una maoni, haujaelewa kabisa, ama una vitu vingi havijakaa sawa, unatamani kupata kujua zaidi, tutakuwa na session ya maswali wakati mwingine, Mungu akibariki, tukiwa na mtumishi wa Mungu ajibu yale ambayo yamekuwa ni maswali mengi, ama session ya live hivi pia, kwa neema ya Mungu wakati mwingine tukikutana naye itakuwa vizuri. Naamini itakuwa ni kabla ya unyakuo, tutakuwa tumekutana naye.
Amin, amin, amin.
Kwa hiyo endelea tu kufuatilia Promover TV kwa sababu yako mengi sana ambayo utakuja kuyafahamu, lakini kibinafsi kabisa unaweza ukamtafuta pia kwa wakati wako kwa ajili ya kuzungumza naye, na yeye amesema yuko tayari kwa ajili ya kualikwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kueleza kwa kina kile ambacho kinaweza kuwa ni changamoto ama kile ambacho kinaweza kuwa ni elimu hata kama ni ndogo sana kwa watu ili waweze kukifahamu. Nimpatie nafasi aweze kutupatia mawasiliano na tukumbushe jina lake na mawasiliano, anapatikana wapi, na tutakuwa tunahitimisha hapa. Karibu sana mtumishi.
Asante sana. Kwa jina naitwa Paulo Temalilwa na napatikana Mbezi Beach, Dar es Salaam, na mawasiliano yangu ni 0785 615 260, 0785 615 260. Hiyo ni namba ya Airtel, au kwa wale wazungu ni 0785 615 260. Unaweza kunipata kwa njia ya message, kwa njia ya WhatsApp, na Mungu awabariki sana.
Na machapisho anayapata huko, si ndio?
Yes, wakinitumia tu WhatsApp message kwenye WhatsApp, basi nitawatumia soft copies ya zile season zote 6 pamoja na hiyo ya 7 ya makala maalum.
Okay, sawa. Na bado unaandika nyingine?
Ndio. Mimi kila taarifa zinapoendelea kutoka mpya huwa naziendelea kuziboresha, lakini msingi uko katika hayo machapisho 6 ya mwanzoni. Lakini kila ninapotoa machapisho mapya huwa naboresha hizo taarifa ili kuthibitisha yale niliyoyasema kwamba sasa tuko hapa, sasa tunaingia hapa.
Kwa mfano taarifa ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa ni current ambayo ikakufanya ukachapisha ilikuwa ni taarifa gani?
Taarifa ya mwisho ambayo niliipata sasa, hii ni kutoka kwa Wayahudi moja kwa moja, ni ile ya uthibitisho wa ule ujenzi wa hekalu na kwamba wao wanataka kuliweka wakfu mwaka 2030 ikienda sambamba na ajenda ya Umoja wa Mataifa ya 2030. Lakini pia ishu ya vita kati ya Israeli pamoja na mataifa yaliyowazunguka ambayo tunaona Rais Donald Trump anakutana na Mohammed bin Salman White House wiki hii iliyoisha, wakizungumzia masuala ya Kuundwa kwa taifa la Palestina, ambapo Mohammed bin Salman amependekeza Rais Donald Trump awezeshe itakapofika mwaka 2030 liwepo taifa la Palestina likiwa na serikali yake, benki yake na kuweza kujiendesha lenyewe. Kwa hiyo hiyo ni kinabii.
Okay.
Asante.
Sawa. Basi tutaishia hapo kwa siku ya leo. Na namba zetu Promover TV ni zile zile ambazo umekuwa ukiziona kwenye baadhi ya video. Sio baadhi, ni video karibia zote ambazo unaziona. Kuna ile namba imeandikwa wasiliana na Promover TV mwanzo na mwisho wa video unaziona, ambazo ni kujumlisha 255 766 294335 pamoja na kujumlisha 255 784 074 462. Tunazo pia nambari nyingine nyingi, Safaricom na mitandao mingine mingi, lakini sasa wewe ukitumia hizi nambari utapata pia mawasiliano katika namba nyingine. Wewe tumia hizo kwa WhatsApp kawaida, ujumbe tunakujibu, na ukiona haujibiwi ujumbe unapiga simu, ukiona haupigi simu haipokelewi unatuma ujumbe, hivyo ili tuwasiliane. Kwa WhatsApp pia inawezekana, na namba hizo pia unazitumia kwa ajili ya kusupport Promover TV. Kama una chochote ambacho unatamani kugusa huduma hii, unatamani kuchangia sadaka yako ili kutuwezesha kufika mbali zaidi, kutengeneza vipindi vingi zaidi, tunahitaji sana sadaka yako. Kwa hiyo tumia hizo nambari ili tuweze kupata support yako, ituwezeshe kufanya mambo mengine mengi makubwa zaidi. Sadaka ni kiwango chochote kile, yoyote ile ambayo utaguswa kutoa. Ukifanya hivyo utakuwa umebarikiwa sana. Hata kama ni ndogo, usione ndogo, yoyote ile ambayo unaguswa kutoa, hiyo ni kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Kama una ushuhuda, una maoni, una mapendekezo, ama kuna mtu unamfahamu ana ushuhuda mkubwa, tumia hizo nambari tu, tuwasiliane kwa lolote lile, na kwa utukufu wa Mungu tutafanya kazi yake. Jina la Bwana liendelee kutukuzwa milele na milele. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na tumeripoti hii kutoka jijini Dar es Salaam hapa ambapo tumefanya hii ikiwa mwanzo mwanzo tu ilikuwa wa mwezi Disemba 2025. Kwa neema ya Mungu tumekuletea leo, na kwa wakati wowote ule ambao unaipata hapo, bila shaka itakuwa imekubariki sana. Nyuma ya kamera hapo ni Joshua Richard. Tunashukuru sana kwa muda wako, asante kwa kufuatilia. Basi tukutane wakati mwingine, vipindi vingine vingi vinapatikana hapa Promover TV. Na hakikisha una like video hii. Like. Kuna alama tu ile ya kulike, we like, alafu pia baada ya kulike una share. Yaani unasambaza hiyo linki kwa watu wengine wengi, inafanyika baraka sana. Na hakikisha pia kila unayemsambazia mwambie asubscribe kwenye channel ili tukiwa wanachama wengi ndio pia habari njema itakuwa ikiendelea kusambaa zaidi. Tukutane wakati mwingine. Leo nasema bye bye, uwe na wakati mwema.
Promover TV, a home of testimonies.